Hivi mimi leo kwa mfano, unajua nilikuwa na vitimbwi vingapi katika nchi hii? Mavitimbwi. Bila rais mimi ningekuwa hai leo? Na maana tuwe tu kweli kwamba kama sio Rais Samia na vyombo vyake vya ulinzi kuwa imara, mimi leo ningekuwa hai. Si wahuni wangenimaliza? Wahuni wangekuwa washanimaliza kitambo tu. Lakini rais wetu ana huruma na utu, anatafakari, anaangalia. Mimi ninakosa gani? Mimi sijawahi kutukana serikali yangu, sijawahi kusema vibaya serikali yangu. Mimi ni mtu tu mwaminifu na mimi nimefundishwa uzalendo ujue kwa vitendo, sio kwa maneno maneno kama mnaoangalia machawa wenu hao. Mimi nimefundishwa darasani uzalendo mwaka huu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa pamoja na kumgeuka kote, mimi naona bado Mheshimiwa Rais wetu ni muungwana. Nadhani upinzani wanapaswa kumshukuru Rais Samia, ni muungwana sana. Mimi huwa ninasema na siogopi. Wengine sisi kwenye kunyoosha unanyoka tu. Yaani mtu akitaka kupindisha amani yetu unanyoka. Hayo mambo yapo hata kwenye nchi za wenzetu wanakolalamikia huko, wanakojifanya wana haki za binadamu, si wana utawala bora. Marekani kuna utawala bora. Trump alipigwa risasi pale kwa sababu ya za kisiasa tu. Kuna watu wa Democrat wanamchukia Trump na kuna baadhi ya raia wanaoishi Marekani wanamchukia, wanataka kumua mara mbili, wanataka kumua Donald Trump. Na hilo ni taifa kubwa. Tanzania sisi ni nani? Ni nani sisi? Haya mambo yasitokee.
Sawa. Kuna wakati ulipotea, sasa hivi umerudi kuisapoti na serikali?
Mimi sikupotea. Na kuna watu ambao wamekuwa wananizungumzia mimi, wananizungumzia bila kuja kuniuliza mimi mwenyewe. Mimi sikupotea. Unajua hii dunia ni kubwa na kukaa kimya pia ni jawabu. Jawabu zuri. Watu wengi walidhani mimi nimekaa kimya si support serikali. Kuisupport serikali si lazima uongee. Mnajuaje kama mimi nilikuwa si support serikali? Unaweza ukasupport serikali kimya kimya tu. Wewe unatembea kimya kimya underground tu mzee. Hey, mambo yanakwenda. Sasa watu wengine walishazoea kwamba jamaa bwana mwanaharakati yule lazima. Unajua sisi ambao tumefundishwa uzalendo, lazima kabla hujafanya jambo lazima utafakari sana. Utafakari sana. Na ukifanya jambo hili lina athari gani, lina faida gani? Unachambua. Kwa hiyo watu wengine sasa walisema jamaa mbona wako watu wengine walikuwa kabisa wananichafua, huyo bwana asaidii serikali, aongei. Mimi naangalia tu, nasoma mitandao nacheka tu. Kwani wao wanajua, kwani wanataka nisaidieje serikali? Serikali unaweza ukaisaidia kimya kimya, unaweza ukaisaidia kwa kuongea, unaweza ukaisaidia hata kwa kujenga tu kibanda, ukalipa kodi, unaisaidia serikali. Kwa mfano sasa hivi mimi nakaanga chips kabisa, nakaanga chips na jiko, na nataka pia nitauza vinywaji vya jumla. Ninalima huko maeneo ya Bahi mpunga, nalipa kodi, naisaidia serikali. Serikali maana yake kuisaidia nini? Si ni kulipa kodi ili ipate pesa ijiendeshe. Kwa hiyo mimi ni mkulima na ni mfugaji pia. Nafuga kondoo na ng'ombe.
Na alikuja maneno kwamba mama hataki watu kama wewe, na katika watu ambao walikuwa hawataki ni pamoja na wewe pia, na ndio maana ukakaa kimya.
Siwasemei, lakini mimi ninavyojua rais wetu, yalikuwa ni maneno ya wahuni tu. Ngoja mimi nikwambie. Unajua Tanzania tuko watu milioni 60 karibu na 5. Ndani ya watu milioni 65 kuna wahuni kweli kweli. Na muhuni habadiliki. Muhuni ni muhuni tu. Yaani muhuni ni sawa na mtu kula damu ya mtu. Ukishakula damu ya mtu utaendelea kula tu. Utakula tu. Sasa ndio wahuni. Yaani wahuni Sisi ambao tulikuwa tuko mbele sana wakati ule, walidhani wakaanza kutengeneza maneno yao. Moja, sio tu kwamba walisema hatutakiwi, pia kuna watu walitunga kwamba tulikuwa tunapiga vita, kwamba tunampiga vita serikali hii. Hivi wewe ukiniangalia usoni mimi hivi, mimi naweza nikaipiga vita serikali hii ya mama? Ukinitazama tu usoni, kwa sababu unajua mchawi, ukitaka kumuona mchawi mtazame usoni. Mimi naweza nikampiga vita mama? Kwa hiyo yalitengenezwa maneno, waliwahi, unajua wahuni ni wahuni tu, waliwahi kutaka kutusambaratisha. Ndio maana unaona kina Polepole walichafuliwa, kina Bashiru, yaani watu wengi, kina Cyprian, kina walichafuliwa sana. Lakini huwezi kuichafua serikali ambayo inakufanya uwe hai. Hivi mimi leo kwa mfano, unajua nilikuwa na vitimbwi vingapi katika nchi hii? Mavitimbwi. Bila rais mimi ningekuwa hai leo? Na maana tuwe tu kweli kwamba kama sio Rais Samia na vyombo vyake vya ulinzi kuwa imara, mimi leo ningekuwa hai. Si wahuni wangenimaliza. Wahuni wangekuwa washanimaliza kitambo tu. Lakini rais wetu ana huruma na utu, anatafakari, anaangalia. Mimi ninakosa gani? Mimi sijawahi kutukana serikali yangu, sijawahi kusema vibaya serikali yangu. Mimi ni mtu tu mwaminifu na mimi nimefundishwa uzalendo ujue kwa vitendo, sio kwa maneno maneno kama mnaoangalia machawa wenu hao. Mimi nimefundishwa darasani uzalendo. Mwaka huu nafundishwa namna kuipenda nchi yako. Hivyo unaweza kufundishwa kuipenda nchi yako kaisaliti. Sasa walivyoona niko kimya, wakaanza kunichafua. Wanapeleka wengine uongo uongo tu, wanatengeneza uongo ili mimi nionekane kwamba umeelewa. Hayo mambo hayakwepeki kwa watu milioni 65. Huwezi kukwepa kuchafuliwa. Mtu kama mimi ambaye nilitrend sana miaka ile, na huyu aliyefanya trend pengine hayupo, si kuna wahuni wataingia hapo katikati ili waweze kunihenyesha na kuhakikisha kwamba ninaishi kama shetani. Wako wahuni tu wanakutaka kufanya uishi kama shetani. Lakini hakuna mtu, nawahakikishia Watanzania, mwema mwenye utu kama Mheshimiwa Rais Samia. Definition ya kwamba ni mama ni mama kweli, kwa sababu wale wanakaa na watoto tumboni, wanazaa, ana ule uchungu ule. Sasa kuna watu tu walivumisha hadi wanamlisha mama maneno, wanatulisha sisi maneno, yani walitaka tu sisi tuliokuwa enzi hizo, yani tuonekane wote ni kama ni adui. Huwezi kuwa adui kwenye taifa ambalo limekufanya ukawa hapa leo ulipo. Mimi nchi hii ndio imenifanya niwe hapa nilipo. Siwezi kuisaliti, siwezi hata iweje. Hata iweje, kwa sababu nchi hii ina miiko na utamaduni wake. Na mimi ni kati ya watu waliofundishwa miiko, utamaduni na uzalendo wa taifa letu. Siwezi kusaliti, siwezi. Ila kuna wahuni tu pale walikuwa wanapita hapo katikati, huyu wahuni. Wahuni ni sawa na wauaji tu. Wahuni ni wauaji. Wahuni ni kama wanakula damu za watu. Wahuni ni wahuni, hawabadiliki. Na mimi nawapinga sana wahuni na nawapiga vita sana wahuni. Kabisa. Mimi siwezi kumfurahia muhuni. Muhuni anajiangalia yeye na familia yake na tumbo lake. Ndio wahuni. Muhuni angalii kama wewe mwandishi wa habari wala mtu mwingine angalii. Wahuni wanajiangalia wao tu na familia zao. Nchi hii kuna watu maskini sana wanahitaji kusaidiwa na watu kama sisi. Unajua nyinyi watu mlikuwa mjui. Mimi kwa wale mliokuwa mjui, mimi nilikuwa ninasomesha watu vyuo vikuu. UDOM nilikuwa nalipa, baadhi ya wanafunzi hapo walikuwepo, mipango walikuwepo. Mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa na kahela fulani, nikasema nisaidie wenzangu. Nilikuwa nasomesha form 6 Tarime sekondari kule walikuwepo watoto na wasomesha. Mtoto wa mama ntilie pale Tandale mimi nilikuwa namsomesha. Nimesaidia mama ntilie mimi pale Tandale pale. Kwa hela yangu mimi mpaka leo niliwakopesha, mpaka leo nikamwambia msilipe. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba duniani tunapita. Unapopaswa kusaidia mwenzako asiye nacho msaidie. Kwa sababu duniani tunapita tu. Huwezi kuzikwa na hela, huwezi kuzikwa na cheo, huwezi kuzikwa na majumba, huwezi kuzikwa na magari. Mimi naamini hivyo kwamba unapopaswa kusaidia mtu saidia ili na yeye afurahie maisha. Ndio imani yangu mimi hiyo. Na hata baba yangu mzazi alikuwa hivyo.
Sisi kwetu tumekuta watu karibu 300 kwenye familia ya nyumbani pale wanavua samaki. Wametoka Kenya, wametoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, wanaishi nyumbani kwetu na wanavua samaki kwenye mitungu na kwenye maboti. Sisi tumekuwa tunawaona. Wengine wakifa wanapelekwa kuzikwa Kenya huko. Kwa hiyo utu unazaliwa nao. Ila mimi nilionekana mbaya kwa baadhi ya watu tu, kikundi cha watu wachache tu, wahuni. Unajua hata kule upinzani kuna wahuni, labda kama mjui waandishi. Yaani ndani ya upinzani kuna wahuni na ndani ya mifumo kuna wahuni. Kwa hiyo wapinzani hawa wako wahuni wenzao, wako ndani ya CCM wamo humu. Wako wahuni wanaungana baadhi ya wahuni ambao ndio wanataka kumharibia mama hawa. Yaani wapinzani wanaungana na baadhi ya wahuni ndani ya CCM mule. Wanataka kumharibia mama. Wako, yani wahuni wako ndani ya upinzani, wako ndani ya CCM, wako wahuni tu wako. Wako tu, wako hata ndani ya serikali wako. Yaani mtu unamkuta mtu baada ya kukusanya kodi halali pale, anachukua kodi anaweka mfukoni kwake na familia yake. Serikali inakosa, ni muhuni yule. Kwa hiyo wako wahuni ambao mnadhani kwamba ni wenyewe tu huku. Wako wahuni wanashirikiana kwenye upinzani, wako wahuni kwenye chama tawala kuna wahuni. Wako wahuni baadhi. Lakini asilimia 99 ndani ya chama tawala wako watu wazuri tu. Mfano ni katibu mzuri tu. Katibu wa chama mzuri kabisa. Ni mtu mwema tu. Mimi Nchimbi namfahamu. Ni kati ya viongozi wazuri kabisa. Lakini wahuni nao wanampiga piga hapo, wanapiga piga vita hapo. Yaani wahuni sio watu. Hivi leo kila siku watu wanataka tu, haiwezekani. Haiwezekani. Mengine tu yaache tu kwa sababu unajua nyewe waandishi wa habari mna mambo mengi.
Tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani, utarudi tena kama ambavyo uligombea 2020 ukakatoka kwenye kura za maoni?
Sina hakika. Hiyo sina hakika. Sina hakika. Hiyo sina hakika. Siwezi kukujibu kwa sababu unataka wahuni waanze kunishambulia. Sio maana nimekuambia umetumwa nini? Unataka niwape wahuni dawati la kunishambulia na kujiandaa kwenda kunitandika. Wahuni sio watu wazuri. Wahuni sio watu wazuri. Mimi ninachofikiri tumsupport tu rais. Rais ni mtu wa kusapotiwa kwa sababu 4R zile, na washauri wapinzani wasiachane na zile 4R. Waendelee kumsaidia rais, waendelee kushirikiana na rais, waendelee kumtii kwa sababu ile ni rais wa nchi. Rais wa nchi, unapozungumzia rais wa nchi lazima uwe na nidhamu na heshima. Yule huwezi kuwa unaongea kama unaongea na mimi Cyprian. Rais wa nchi unapokuwa unamuongelea rais lazima uwe na heshima, utangulize adabu mbele. Ndio maana, lakini sio unaropoka tu. Urais haiwezekani, unamtukana rais, unamdhalisha rais, alafu watu wakuache tu.
Na akasema Samia must go.
Na Mbowe must go. Mimi ninachojua Samia hawezi kutolewa. Ngoja nikwambie. Samia must go ile ilikuwa tu ni porojo. Yaani ukiangalia ndani ya upinzani mpaka sasa hivi CCM wanaendelea kujipanga. Chadema wanapiga bla bla tu. Unajua mimi kule Chadema, kwa nyinyi msiojua, nina marafiki zangu wengi sana. Wengine nimesoma nao, wengine nimefanya nao kazi kabisa na wajua. Wapo kule. Arusha pale mimi nilikuwa na marafiki wanaingia kwenye mikutano ya halmashauri ya chama cha Chadema pale mkoa. Nilikuwa na marafiki zangu Arusha pale na ni Wachaga. Sasa unajua Chadema tatizo lao, badala ya kujipanga kuelekea kwenye uchaguzi, sasa hivi wangekuwa tayari wameshatengeneza kwenye ngazi ile ya vijiji. Na wafundisha. So wanataka kuwa wapinzani wa kweli. Wangekuwa wameshaandaa timu ya wale watakaogombea kule. Sasa wao Chadema tatizo wanaangalia mjini tu. Unakuta Mbowe yuko kanda ya kaskazini, Sugu yuko Mbeya pale na Mbeya mjini tu. Alafu mkija kupigwa dafurao mnasema wametuibia. Wanakuibiaje mwenzako yuko pale na barozi? Yaani barozi mpaka sasa hivi anafanya kazi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anafanya kazi, wenzao wako kazini mpaka sasa hivi wako site. Wao wako eti wanafikiria kuandamana. Maandamano ya nini? Huu sio muda wa maandamano bro. Yaani Chadema sasa hivi waingie site. Watengeneze mipango kushinda kwenye serikali za mtaa. Unaandamana umtoe Samia, utamtoa saa ngapi? Mheshimiwa Rais. Hivi kweli kuna chama cha kumtoa Samia Tanzania hapa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.